Katika The Big Story leo hii tunaangazia jinsi Rais wa Urusi Vladimir Putin anavyolindwa ndani na nje ya taifa lake. Kwanza unafaa ufahamu mtazamaji kwamba kuwa rais wa Urusi si kazi ya kitoto. Rais Vladimir Putin anaweza kuthibitisha hili kuhusu hatari ambayo inamwandama kila siku baada ya majaribio takriban 43 ya kutaka kumuua ambayo hata hivyo hakuna hata moja ambalo lilifaulu. Lakini kwa njama hizi zote za kutaka kumuua ambazo zilifanyika hadi mwaka 2012, bila shaka ili kufanikiwa zinastahili uwe na ujasiri wa ajabu, kwani Putin husafiri na walinzi wengi, wengine wakiwa hata juu ya mapaa ya nyumba katika mitaa ambayo yeye mwenyewe wamepangiwa kupitia. Ni jukumu lisilojua neno naomba radhi, na tukizingatia kuhusu ishu usalama wa Rais Vladimir Putin, kikosi cha Federal Protection Service, the FSO, ndicho bora zaidi duniani. The Federal Protection Service, the SFO, hiki ni kitengo chenye nguvu na ustadi wa ajabu katika kutegua na kuwalinda viongozi wa haiba juu duniani. Mizizi yake ikitokea kutoka kwa kitengo cha KGB kilichowahi kuongozwa na Jenerali Alexander Korzhakov. Kilibuniwa baada tu ya kuvunjiliwa mbali kwa muungano wa Sovieti wa USSR. Kitengo hicho kilijukumiwa kuwalinda maafisa wa juu serikalini na mali za serikali na pia kulinda nyaraka muhimu na za siri kubwa. Tangu kubuniwa kwake, the FSO imetanua mabawa yake na kuwalinda viongozi wa mataifa yenye nguvu duniani, hali ambayo iliongeza bajeti yake maradufu. Licha ya kibarua kigumu, the FSO inalazimika kuhudumu chini ya bajeti ya dola bilioni 40 kila mwaka, licha ya kikosi hicho kuwa na ukuruba wa karibu na Rais Vladimir Putin. Ukistaajabu hayo, matumizi ya fedha ya the FSO ni siri kubwa kikosini na hakuna hata mmoja anaweza kuitoboa. Fauka ya hayo, the FSO ina jumla makomando 50,000 waliojitolea kwa uhai wao kutekeleza jukumu moja pekee maishani mwao, kumlinda Rais wa Urusi Vladimir Putin. Kwanza, unajua kwamba Vladimir Putin ndiye kiongozi wa pekee aliye na nguvu na anayeogopwa zaidi duniani. Yeye mwenyewe amewahi kuwa wakala wa kikosi cha kijeshi cha KGB kwa miaka zaidi ya 15. Hivyo anafahamu fika kwamba kifo chake lazima kitakuwa cha kupangiwa na wala si kile ambacho kitatokea kutoka kwa Mungu. Ndio maana hawezi kutegemea wanajeshi wa kikosi kinachomlinda. Hata anapopanga kula chakula huwa makini sana asije akapangiwa. Na ili kukabili ushindani wa kikosi cha the FSO, Rais Vladimir Putin alibuni kikosi maalum cha the National Guard mwaka 2016. Kikosi hiki ambacho Putin ameendelea kukiamini kimekuwa kikitanua mabawa yake pia, na mpaka sasa kina takriban makomando 340,000. Cha kushangaza zaidi ni kwamba makomando hawa huripoti moja kwa moja kwa Rais Putin mwenyewe. Hiki ndicho kikosi ambacho maishani mwako usingependa kabisa kukutana nacho ama kukwaruzana nacho, maana kitakuramba na hakuna kitu utakachofanya. Kwanza unafaa ufahamu kuwa kinatengewa bajeti nzito, usiulize, bajeti ya hadi dola bilioni 2.7 kila mwaka, ishara tosha kwamba Putin hataki ushenzi. Kikosi hiki hata hivyo hakijabuniwa kumlinda Rais Vladimir Putin wala kukabili uvamizi wowote dhidi ya rais, ila kilibuniwa kuwafyeka maafisa wote wanaojiona kwamba wanaweza kuiteka serikali ya Putin. Yaani, iwapo afisa katika kikosi chochote kile atajiona kwamba anaweza kukitumia kitengo fulani serikalini kuitegua serikali ya Putin, hapo ndipo ambapo atakabiliwa na the National Guard. Hata Prigozhin mwenyewe alipoanza uhuni wake alijua kwamba wazi kutoboa ni kazi ya mende kuangusha kabati. Katika vikosi hivyo vyote nilivyokusimulia, kipo kingine ambacho hakiogopi risasi wala silaha zozote zile. Kikosi hiki kitakufuata hata ukifyatua risasi, mizinga na hata makombora. Lengo na shabaha kukuramba, kukupa nauli ya kukusafirisha milele kwa kujaribu kumshambulia Rais Vladimir Putin. The SBP. Hiki ni kikosi maalum cha maafisa wa ulinzi ndani ya kitengo cha the FSO kilicho na jukumu moja la kumhakikishia usalama Rais Vladimir Putin.
The SBP kimegawanywa katika vitengo vinne na ina jumla maafisa 2500 pekee. Kikiwa na kibarua hicho kigumu, the SBP ndicho kikosi maalum ndani ya FSO kilichokabidhiwa mikoba ya kumlinda Vladimir Putin, yaani maisha ya Putin kwa uwezo wa binadamu ya mikononi mwa the SBP. Ndiyo maana majaribio yote 43 ya kutaka kumuua Putin yalitibuliwa. Kwanza, ni vigumu kabisa kuwatambua maafisa hawa kando na wale ambao wanatembea karibu na Putin kwenye ziara mbalimbali, maana wengi huwa wamejumuika na umati, usijue nani raia na nani mamluki. Na ukitaka kusadiki hili, hebu jaribu kumvamia Rais Putin, utarambwa aisee. Kulinganishwa na kikosi kinachomlinda rais wa Marekani ambacho mara nyingi humkabili na kumkamata yeyote anayejaribu kumvamia rais, the SBP imepewa mamlaka kumuua yeyote yule anayejaribu kumvamia Rais Putin. Hiki ni kile kikosi ambacho kinaweza kusoma nia yako mbaya na kusoma mawazo yako, na hapo ndipo ambapo itashughulikia kwa 100%. Inasemekana kwamba maafisa wa the SBP wanaweza kukukabili na usijue, kwa kuwa kwanza kabisa hawatoki jasho na hawaoneshi kuchoka, yani ni kipigo juu ya kipigo, kipigo mwanzo mwisho. Walinzi hawa wa Putin wanaofahamika kama Musketeers sharti wawe kati ya umri wa miaka 19 hadi miaka 35, urefu wa kati ya futi 5.7 na futi 6.2, uzani nao wa kilo 75 hadi kilo 90. Wawe wanaweza kuongea lugha zaidi ya 5 za kimataifa na pia wawe na ufahamu wa siasa za Urusi na hata za kimataifa, na hili si tafadhali, na vinginevyo unatemwa. Wakiwa kando kando ya rais na wengine hata juu ya majengo, Musketeers hubeba briefcase nyeusi, lakini usilolijua mikoba hiyo ni sehemu ya vifaa vya kivita vya kujikinga dhidi ya mashambulio, yaani mikoba hii ni bulletproof. Musketeers wanajihami kwa bastola ndogo zinazoweza kurusha risasi kwa umbali wa mita 15. Pia hubeba miavuli mekundu ambayo humkinga rais dhidi ya shambulio lolote. Miavuli hiyo haiwezi kuingia risasi, kando na kujikinga dhidi ya mvua. Wengine wanaotumwa kutangamana na umma wakati wa ziara ya Putin hutumia mbinu mbalimbali za kisaikolojia kuwamaliza wanaompangia mabaya Putin. Wapo pia masnipers ambao hujificha juu ya majengo katika mitaa mbalimbali ambayo Rais Vladimir Putin huwa amepangwa kupitia. Hawa watakulenga kwa risasi hata unapofikiria tu kuhusu kumpiga risasi Rais Putin. Wanatumia vifaa vya kisasa kabisa kuona mbali. Kikosi cha nne ndani ya the SBP ni kile kinachojukumiwa pia kudumisha usalama na ulinzi wa Putin anapokuwa Kremlin. Hiki ni kikosi kilichozingira eneo zima ama mji wote ule kwa lengo la kumhakikishia usalama Rais Putin. Vilevile huwakagua wote wanaotarajiwa kukutana na Putin mara kwa mara na kutoa ushauri kwa kikosi kingine kinachojukumiwa kutoa ulinzi wa binafsi kwa Putin. Kipo kikosi kingine ambacho huonja chakula kabla ya kupakuliwa kwa Rais Putin. Hiki kina jukumu la kugundua iwapo rais ametiliwa sumu na kumshauri kususia chakula hicho mara moja. Yote 9 10 ni kwamba msafara wa Putin nao si wa kawaida jinsi unaofikiria. Akiwa ndani ya gari aina limousine na aliyozingirwa na maafisa wa the SBP kwenye pikipiki maalum, Putin hufuatwa na magari mengine 6, yote yakiwa na uwezo wa kuzuia risasi na makombora. Maafisa walioko kwenye msafara huo nao wamejihami ajabu, kuanzia ukopeni hadi kwenye mguu. Wakidhani hawakuoni, kumbe walishakupangia kitambo jinsi ya kukufyeka. Hawana stori na mtu yeyote. Kwanza wamejihami kwa bunduki nzito aina ya AK-47, bunduki maalum ya kutibua vilipuzi, sniper rifles, portable anti-aircraft missile system na hata makombora. Wapate wapi muda kwanza kukubembeleza? Putin ambaye ameendelea kuonesha mataifa ya mashariki kivumbi katika teknolojia na hata uzalishaji wa zana za kivita, mwaka 2017 aliagiza kuundwa kwa limousine ya kipekee nchini humo katika juhudi za kuepukana na kutegemea na mataifa ya mashariki. Katika utengenezaji wa gari hilo, Putin aliwekeza zaidi ya dola milioni 200, akiagiza kampuni ihakikishe kwamba limousine hiyo imefikia vigezo vyote vya kiusalama vilivyotajwa na the SBP. The Aurus Senat. Katika sehemu ya pili tutaangazia gari hili aina ya the Aurus Senat, gari linaloundwa na kampuni ya Urusi linalomsafirisha Rais Vladimir Putin.
Hili si gari tu, kwani linaweza pia kutambua iwapo kuna vilipuzi vya ardhini, mioto inayorushwa na silaha za snipers, uvamizi wa Kremlin za gisini na hata makombora. Licha haya yote, the Aurus Senat inapewa sifa nyingi tu za bure kulinganishwa na The Beast inayombeba rais wa Marekani.